Hey everyone, welcome back to the channel. Today we're taking you on an unforgettable journey to the Maasai Market in Bisle. You won't want to miss this. From the lively streets of Nairobi to the stunning countryside, we'll showcase everything in between. Get ready for breathtaking views and an immersion into the unique culture of the Maasai. We'll explore the significance of cattle to the Maasai people, highlighting how these animals are central to their culture, economy, and way of life. As we navigate the market, you'll see how the Maasai lifestyle is woven into every aspect of their community. This journey is packed with cultural insights and stunning visuals that capture the essence of the Maasai community. So buckle up and let's hit the road to Bisle. Join us as we navigate these paths, soaking in the sights and sounds of this incredible journey to Bisle. Stay tuned as we dive into the vibrant world of the Maasai Market, where culture and community come to life. We start off in the heart of Nairobi, navigating through the lively streets and major tarmac roads. The city is alive with energy, and it's always thrilling to witness the hustle and bustle. To kick off our journey, we took advantage of the Nairobi Expressway, which really streamlined our trip. This well-maintained route allowed us to bypass the usual city traffic, making our journey to Bisle much faster and more enjoyable. Once we hit the expressway, the scenery began to change. The skyscrapers faded into the distance, and we could really feel ourselves getting closer to the countryside. After the expressway, we transitioned to the double-lane highways that take us further from the urban sprawl. The landscape transforms dramatically, revealing the beauty of Kenya's countryside. Here you can really feel the spirit of the land. We're surrounded by rolling hills, and the vibrant greenery contrasts beautifully with the blue. As we continue our journey, the roads become more adventurous. We shift from smooth double-lane highways to some rougher terrain, hinting at the unique experience awaiting us at the Maasai Market. This is more than just a place to trade livestock. It's a lively, colorful intersection of tradition, community, and history. The Maasai are known for their close relationship with nature and cattle. Today, we're stepping into their world to see how this bond shapes their daily lives and what it means to their community. Let's go! Our first stop is to meet Chris, who will guide us through the day. Dressed in the iconic colors of the Maasai, vivid reds and blues, he stands with a welcoming smile, full of pride in his heritage and excited to share his culture with us. With Chris leading us, we know we're in good hands. He's eager to share his insights, and as we follow him into the heart of the market, we get our first real sense of the Maasai's deep-rooted traditions and values. We step into the market, and instantly, there's a buzz in the air. It's a whirlwind of movement and sound, with locals and cattle as far as the eye can see. The market feels like a festival, alive with the spirit of trade, friendship, and family. One of the first things that catches our attention is the traditional attire. Maasai men and women are draped in striking red and blue garments, adorned with intricate beadwork and jewelry. Each color and bead has a meaning, reflecting the wearer's status, age, and story.
Sasa upande hii, kufikia pande hii sasa ng'ombe kubwa kubwa inaisha.
Yeah.
Kuna kutoka kwa hizi sasa
Kaa kando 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 ya kwa hii ng'ombe.
Okay.
iko kuna ng'ombe mkorofi.
Okay.
Yeyia adolta njoo eng'as aas enaasita kake kajo tenda wiki eponunye. Iko kubwa kubwa.
Hii ni kubwa kubwa kabisa.
Ni kubwa kubwa.
Alright.
Naona kama hizi zimeng'olewa, zimekuwa castrated, castrated.
Zime castrated, okay.
Pia hizi ukitaka kununua unaenda kuweka for 3 months, 90 days.
Okay.
Unapata hizi unauza 120 na sahii unapata by 80,000 per head. For 90 days utauza 130.
Okay.
Hizi sasa.
Unalisha wapi?
Unalisha tu, unapeleka kwa boma.
Okay.
Kuna huku Masaini ndani ndani kuna nyasi mingi sana. Sasa ukienda kuweka ama uko na farm na umegawanya. Sasa
Na wakati wa kiangazi?
wakati wa kiangazi kama umegawanya farm wako according to the paddocks, unailimit, unaipatia mwezi hii hii, mwezi hiyo ingine, mwezi hiyo ingine, alafu after 90 days utakuwa umeiuza.
Yeah. Yeah.
Inakuletea faida. Hiyo ndio sisi tunafanya watu wa sisi ndio tunakuwa ni wafugaji. Tunajua tunaweza kutembea namna hiyo.
Okay.
Kuwa time ya kiangazi na wakati wa kufuga tunaendelea namna hiyo.
Ah, hiyo ni vizuri kujua hivyo. Yeah.
Area hii ndio sasa mbuzi kwa wingi inakuja. Ni soko kubwa sana kutoka ile ndio nilikuwa nakwambia kwa ng'ombe Eastern Central Africa, hata kwa hii kwa mbuzi na kondoo ndio iko mingi zaidi.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hii ni soko kubwa sana kutoka Kajiado County. Soko ya mbuzi na ng'ombe. Pia ukitaka kununua ya kwenda kupandisha mbegu na ya kuchinja na ya kufuga tu uuze siku ingine, unakuja kwa hii soko na unaipata.
Yeah. Okay.
Simama kwa njia tuwafungulie hawa kidogo. Imepakiwa. Wameanza kupack, kuanza kubeba.
Okay.
Kwa hivyo ndio unaona sasa soko ndio imeanza kushika, wameanza kuwekelea.
Sorry, sorry. Okay.
Sasa wako karibu wakitaka kuelekea kwenda mbuzi inatoka hapa inaenda mpaka inaenda Kariobangi, inatoka hapa inaenda Thika, inatoka hapa kuna wengine wanaipeleka mpaka Mombasa. Wanaenda wakiwa wametoa hapa.
Wakiwa wametoa hapa.
Hiyo sasa wakitaka mbuzi ya kwenda kuchinja, kuna wengine wanatoa hapa, zingine wanapeleka mpaka wanapeleka sehemu mbalimbali ya Kenya. Si eti ni mahali moja tu huku Kenya, ni wanapeleka sehemu mbalimbali ya Kenya.
Okay.
Kwa hivyo hii ni soko kubwa sana. Ina watu wanakuja kuchukua ya kuchinja, kubreed, hata mbuzi kutoka Tanzania pia zinaingia huku.
Everywhere we look, there are intense negotiations. Buyers and sellers engage in lively discussions, each one inspecting the cattle carefully. In Maasai culture, cattle are valued deeply, each animal representing wealth, family, and lineage. To the Maasai, these animals are precious.
Hello, kwa majina yako unaitwa nani?
Duncan.
Ha?
Duncan.
Na wewe unaitwaje?
Naitwa Daniel.
Unatokea sehemu za wapi?
Sehemu za Kangere, Dalala kutoka iltung'anak oorisha ainyalaki.
Na wewe?
Nimetoka sehemu ya Kangere huko.
Kangere.
Eh.
Hiyo siwezi elewa ni wapi. Mnafanya nini hapa leo?
Ngori tunafanya biashara ya ng'ombe.
Okay, wewe una ng'ombe zako hapa ama umekuja kununua?
Eh. Nimekuja kununua.
Na wewe je?
Nimekuja kubroka ya watu.
Kubroka watu.
Eh.
Umepata kubroka yoyote?
Nimesha broke already. Niko na pesa.
Kwa hivyo saa hizi uko sawa.
Niko na pesa.
Pesa ngapi leo umepata?
Nimeshapata 3,000.
Okay. Kwa hivyo kila siku, kila wakati wa soko unakuja kubroka watu hapa.
Eh, kwa sana. Eh, lakini leo sijapata, nimepata kidogo. Eh.
3,000 sio kidogo, ni pesa nyingi 3,000.
Kidogo. Hapana, hapana baba.
Una hakika?
Kidogo hii. Eh.
Asante.
Eh.
The art of negotiation is alive here, filled with nods, handshakes, and respectful back and forth. There's an unspoken language in their gestures and expressions, one that's been passed down through generations. With each deal struck, the trust and respect between trader and buyer become evident.
Kama hizi sasa unaona imepakwa rangi.
Yeah.
Hizi ni already zishauzwa.
Okay.
Imekuwa sasa mwenyewe. And then ukinunua, mtu anaweka alama yake.
Okay.
Unaona ameweka N. Ule ameweka 2, unaweka N, N2. Sasa hizi sasa imekuwa ya mwenyewe.
Okay.
Haitauzwa sasa kwa sababu ishawekwa rangi.
So they are, sahi wanangojea tu transport.
Sahi wanaongojea for transporting.
Okay.
They are not selling again.
Alright.
Unaona ile ng'ombe yote imepakwa rangi. Sasa hapa huwezi geuka ati hujauza.
Okay.
Ile tu imepakwa rangi itakuwa umeuza.
Okay. Sawa sawa.
So that sasa hii imekuwa ya mwenyewe.
Okay. Shukrani.
This isn't just any marketplace. It's a glimpse into ancient customs, and the spirit of tradition is woven into every interaction we see. For the Maasai, this market is more than just an economic hub, it's a reflection of their way of life. Cattle play a role in every major life event, from weddings to ceremonies, providing food, wealth, and
Ukinunua, unaenda unalisha, kuna kama hii huwezi ukasiaga tena. Hizi sasa inakuwa dume.
Okay.
Inaweza kuwa kama kubwa kama ile ilikuwa chini.
Okay.
Unaona basi ni kubwa sana, ni nzuri sana, unaona ni nyekundu.
Yeah.
Kwa hivyo hizi ni breed mzuri sana. Sasa unaona yeye ameweka D, DN. Kwa hivyo hizi sasa ni ya mtu, haiwezi kauzwa tena.
Okay.
Yes. Sasa hii sasa iko ready kupandwa.
Okay.
Tayari kupandwa hizi. Kwa hivyo hata hizi.
Cattle bring us together, connect our families, and help us honor our past while building our future.
Kuweka, ukinunua sasa kama hii bado haijapandwa, unapeleka unaweka kwa ile dume kama ile kubwa ilikuwa pale.
Unalipia?
Sasa unanunua dume, unanunua hizi, unaweka kwa farm, alafu inazaa mbegu mzuri.
Okay.
Sasa sisi Wamasai tunafanya kubadilisha, kuendelea hivyo, alafu ng'ombe mbegu mzuri inapatikana.
Okay.
Sisi Wamasai tunaendeleanga kufanya hivyo.
Sawa sawa. Okay.
Tunaweza teremka pia hivi twende ukaone soko ingine iko pale ya mbuzi na kondoo.
Ya mbuzi.
Na kondoo.
Okay.
Tanzania.
Here in this market, we realize how significant cattle are to the Maasai. Each cow is valued not just for its worth but for its symbolic connection to Maasai life. It's an awe-inspiring example of how culture and livelihood can be intertwined. One of the highlights of our day comes when we're invited to try a traditional Maasai drink. In this moment, we're not just observers, we're welcomed as friends.
Hello, this way we are going now to have our meal.
Okay, okay, okay.
And see what happens here. All right. So,
Endaa ejo maing'oru. Endaa.
hello, mami. Hello.
Irmaasai niko amu keyieu nitobir farm oonkishu. Kaa daa natii ata enankae?
Mama, tumekuja kutembelea, ya? Yeah, tumekuja kutembelea.
Iyata kule?
So, unauza nini mama? Githeri?
Na maziwa.
Maziwa?
The drink is a blend of fresh milk mixed with herbs, a staple of Maasai culture. It's known for its health benefits, giving the strength and vitality Maasai need to thrive in this rugged landscape.
Ni soko kubwa sana. Pia unaona kama hii maziwa sasa, wakati ile wa kiangazi hatukuwa nazo.
Yeah.
Sasa tumeanza kupata maziwa na sisi hii ndio chakula yetu tunafurahia.
Ndio chakula ya Kimasai sasa.
Hii sasa ndio chakula yetu ile nzuri sana. Kwa hivyo ukikula githeri na upate kikombe ya maziwa utakuwa
We take a sip. It's rich, slightly earthy, with a flavor that's hard to compare. The locals watch our reactions with smiles, encouraging us to embrace their tradition. This is Maasai hospitality in action, a generous, authentic sharing of their way of life.
It's yummy. It's amazing. It's a bit sour, but very tasty. Like it has a bit of like sugar. I think it's lactose. It's not sweetened, but I think it's lactose.
No, sii duo ena kuuri.
Yeah, but it tastes yeah.
Kebaa kule nigira aitalaku? You know this gourd is a traditional Maasai gourd. We have a special tree in the forest. Just we do it inside so that the milk to be very sweet.
Yeah.
So that we use this one to put fresh milk to be what we call it, the what we call it, what we buy in the shop, so that to be maziwa mala, so that they stay on.
Fermenting?
We put after 3 days when we put that special tree from the forest, when we put to the fire and then we do like this, so that we put milk after 3 days, so that we use that milk for to drink, which is very strong, maziwa mala.
Yeah. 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 Yes. Yeah. All right. Okay.
So the milk is very strong.
Yes.
So the milk is very strong, and that milk, there is no any disease inside those milk because of that special tree in the forest.
Yeah. Yeah. Okay.
We know it like oloirien.
Yeah. Mm-hmm.
Oloirien. We use oloirien to prepare inside this gourd, so that we put milk, so that this milk tastes very well because of that tree.
Yes. Yeah. Okay. Mm-hmm. Okay.
So yes, so that when we put the fresh milk from the cow, after 3 days, you get to the imekuwa maziwa mala.
Because of the tree. Okay. Yes. Yes. Okay.
Yes.
All right. Thank you so much. Yeah.
This market brings together families, friends, and neighboring communities, all woven together by shared traditions that have endured for centuries. Elders teach the young here, passing down knowledge, stories, and skills.
Donkeys, their work, they put what we call the donkey cart, where you put mitungi and then they can put even up to 10 mitungi. Do you have something like cart here?
Yes, we don't have that cart, that always that mkokoteni.
Mkokoteni, Yes.
yes, we don't have that one. But we prepare a bag. We using the gunias. We just prepare gunias, we flap, and then we put like bags, so that we load that bags. We load that bags, we load that mitungi in that bags, so that we do it like a means of transport, so that we are not using mkokoteni. As we use those, we prepare those bags, we flap, we using to carry using this punda.
Right.
Yes.
Okay, good to know. And for you, the Maasai community, do you use them for your work, or it's just for you, it's just for business?
Yeah, in Maasai community, we are using this one for home. We are using by home transporting only, because when we are going to migrate from another place to another one with our cattle, we carry some things like sufuria, ngozi. When we are going, because we are migrators, we live from when there is no grass in this place to another one, so that we use punda to carry our luggages, so that we use this one for home facilities only.
Okay.
Yes.
So maybe we may go near the punda. Just
Hii punda inasaidia na sana nyumbani. Sasa juzi ndio tumepata soko ya kuanza kuuzauza hapa Bissil. Sasa punda inapelekwa Ukambani, naenda kubeba nayo, kulima nayo Ukambani. Sasa tumepata, siku hizi ndio tumepata soko ya punda. Kwa hivyo hata siku hizi hii soko ya Bissil sasa hapa nje.
This market is more than a place to buy and sell cattle. It's a community hub, a place for gathering, and a reminder of the resilience and unity that defines the Maasai people. As the sun starts to set, the market gradually quiets. Cattle are herded up and people begin their journey home, their faces full of satisfaction after a successful day of trading and connection. Being here, we've seen a powerful bond that ties the Maasai to their culture and to each other. Today, we've caught a glimpse of the strength, tradition, and community that make the Maasai people so unique.
Day was unforgettable, but this is just the beginning of our journey with the Maasai. Next time, we'll be invited to experience life in a Maasai village, witnessing their customs and daily lives up close. Part 2 will take us deeper into their world. So stay tuned for more of the Maasai's rich culture and vibrant tradition.